Mwaka 2014 wakati ukiondolewa kwenye wadhifa wako, kama ambavyo makala yetu imeeleza, jambo kubwa ilikuwa ni msimamo wako, na hasa kwenye swala la katiba ambapo msimamo wako mkubwa ulikuwa ni serikali tatu. Lakini je, msimamo wako bado uko vile vile?
Kwa mujibu wa sheria ile ya mchakato wa katiba, Tume ya Warioba ilipewa kazi mbili na ambazo mara nyingi tunazisahau. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kukusanya haya maoni ya wananchi, lakini wakisha kuyakusanya sio wakapeleke dampo au wakampeleke mtu yoyote. Kazi ya pili waliopewa, na ndio peke yao waliopewa mandate hiyo, ni kutafsiri maoni ya wananchi wanataka nini kwa ujumla wake, na wakapewa mandate mpaka ya kuandaa mswada wa katiba ambayo inatokana na maoni ya wananchi. Huo ndio uliokuwa mchakato, ndio mchakato mzima wa katiba. Kwa hivyo wananchi wa Tanzania walitaka kwa mujibu ya Tume ya Warioba ambayo ndio iliyopewa mamlaka ya kutafsiri maoni ya wananchi kwa mujibu wa sheria. Sasa waliona kwamba wananchi wa Tanzania wanataka mfumo wa serikali tatu. Na kwa nini? Ni kwa sababu mfumo wa serikali mbili umekuwa na mapungufu ambayo si rahisi. Tunaondoa mara nyingi tunaita kero, lakini kwa kuondoa kero ndio maana hatujafika pahala pazuri, kwa sababu unakuta historia ya kuondoa kero, kwa mfano kero zimeanza immediate baada ya muungano wenyewe. Kumbuke kwamba baada ya kuwa muungano tu ikaongezwa baada ya kufa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, likaongezwa suala la benki kuu katika kwamba ni suala la muungano, jambo ambalo kwa mfano Rais Karume wa mwanzo ambaye ndo aloingia kwenye muungano alikataa, na baada ya kukataa akaanzisha PBZ, na mpaka amefariki yeye, ameondoka Jumbe, ameondoka Wakili, ameondoka Mzee Mwinyi, ameondoka mpaka Dr. Salmin. Zanzibar haijawahi kutumia benki kuu kwa kipindi chote hicho. Attempt ya mwanzo ilikuja kutumia benki kuu baada ya IMF kuja mwaka 96. Kwa hivyo unakuta tokea mwenyewe Mzee Karume aliona matatizo, lakini ukija Mzee Jumbe aliona matatizo yake, ukija wakati wa Salimini na viongozi wengine wote. Na mambo mimi nasema tuyatazame mambo makubwa manne au matano, pengine watu hii wafahamu kwa nini muungano una kasoro za msingi. La kwanza, kwa mfano, mnapoungana, kwanza tukumbuke kwamba Zanzibar na Tanganyika walipoungana, hizi zilikuwa ni nchi mbili huru, ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Sasa na zimeungana kweli, Zanzibar ilikuwa ndogo na ni ndogo, na Tanganyika ni kubwa na ni kubwa bado. Lakini kwenye sovereignty si suala la demography, si suala la geography, sio idadi ya watu, sio ukubwa wa eneo, ni suala sovereignty, haitegemei yote hayo. Kwa hivyo tulichokuwa nacho sasa ni nini? Ni shared sovereignty. Badala ya kwamba sovereignty hizi zikawa mbili, kila mmoja akawa na sovereignty yake, tumeamua kuwa na shared sovereignty. Katika shared sovereignty unahitaji la kwanza katika serikali, jambo la msingi ni nini? Ni kutunga sera za kuendesha mambo yenu, si ndio? Sasa unapotunga sera kwa jambo la muungano, kwa sababu tukumbuke kwamba msingi wa muungano wetu sisi, mfumo wake ni kwamba tuna mambo ya pamoja, tuna mambo ya exclusivity, kila upande una mambo yake ambayo si ya muungano. Ndio inavyosema ibara ya 4 ya katiba, na ndio inavyosema ile nini ya kifungu cha 5 cha hati ya muungano. Tunachozungumza mimi ni kwamba kama mmekubaliana mambo haya 10 ndio ya muungano, lazima mnapotunga sera za mambo yale ya muungano, si pande zote mbili muwe na voice, yani muwe na sauti katika kuyatungia sera. Ndio inavyotakiwa. Kwa mfumo wetu wa sasa au wa muungano tulionao wa serikali mbili, upande mmoja tu ndio unakuwa na voice, ndio unaamua tufanye nini, na wanapoamua wanatazama zaidi mazingira yao, wanasahau kabisa mazingira upande wa pili. Hilo ni tatizo, kwa sababu sera za muungano za serikali ya muungano zinatungwa kwa kupitia baraza la mawaziri, ambao representation ya Zanzibar haipo kikatiba. Nashukuru wakati ule wa awamu hii ya 5 ilipoanza, tumeanza yani awamu ya pili, awamu ya 5.
Hakukuwa na waziri hata mmoja kutoka Zanzibar katika baraza la mawaziri. Sasa hiyo voice ya watu hawa kwa upande mwingine ambao mna shared sovereignty itasikilikana vipi? Lakini la pili, mambo ya pamoja haya na mambo ya kiserikali yanatungiwa sheria, kwa sababu uendeshaji wake unategemea sheria inasemaje. Kama mna sheria kuhusiana na mambo ya uhamiaji kwa mfano, sasa hili ni jambo la muungano, ni la pamoja. Ulitegemea kwamba pande hizi mbili zitakuwa na sauti, kama sio sawa basi iwe equitable ama equal au equitable. Lakini kwa mujibu wa katiba yetu ilivyo sasa hivi, ukisoma ibara ya 98, mambo yote ambayo ni ya muungano yamo katika orodha ya kwanza au jadwali la kwanza la muungano. Mambo haya yanapitishwa bungeni kwa wingi wa kura. Kitu cha ajabu, kitu ambacho ni kituko kweli kweli katika muungano huu. Lakini jambo jingine la tatu la msingi katika muungano ni management. Haya mambo ya muungano si yanaendeshwa, yalitegemewa kwamba katika uendeshaji wake basi na mwingine ambaye naye ni sehemu ya muungano, huyu naye basi awe na sauti. Mfano mzuri au ukitaka kuona ni vipi nazungumzia jambo hili ni kwamba kiongozi katika uendeshaji wa mambo ya muungano ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais wa Jamhuri ya Muungano anaendesha, anasimamia mambo ya muungano na mambo yasiyokuwa ya muungano ya Tanzania bara, si ndivyo? Lakini twende kwenye uchaguzi wake. Uchaguzi wake ukiangalia ni kwa wingi wa kura, si ndio? Sasa wapiga kura wa Tanzania bara ni wangapi? Si zaidi ya milioni 30. Wapiga kura Zanzibar hawazidi 600,000. Sasa ukisema kwamba huyu rais anachaguliwa kwa wingi wa kura, maana yake wale wengine 600,000 hawa hawana sauti katika kumchagua, wakimtaka wasimtake, wakimpenda wasimpende, huyu ndio atakuwa rais wao. Sasa huyu anategemea tu discretion yake. Sasa hiyo, huu muungano unakuwa muungano gani tena? Ambao nyinyi hamna sauti. Na wengine kuna mifano, mfano Marekani. Ukitizama Marekani wanapofanya uchaguzi wa rais, ndio maana wana kitu wanaita collegiate vote. Collegiate vote maana yake peke yake, sababu yake ya msingi, hakuna sababu nyingine, ni kulinda muungano wao, ile federal system yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu rais ukitizama kwa mfano Marekani yenyewe ilivyo, ukitizama jimbo kama la California, it's more than 40 million people. Lakini nenda pahala state ndogo kama Maine au Wyoming. Maine ni watu nadhani milioni 1.6 kama wanafika. Wyoming nadhani less than 1 million. Sasa huyu ina maana kama ungekuwa na utaratibu huo, ingekuwa majimbo kama California, Texas na majimbo makubwa ndio anamchagua rais wa Marekani. Lakini hawa wengine wadogo wadogo hawana voice katika kumchagua rais wa Marekani. Sasa sababu unakuwa sasa na federal system gani? Ndio maana wakaja na mfumo wa kwamba hizi state ndogo, na ndio maana wote wanaopigania urais wanaziheshimu kwa sababu inabidi wapate ridhaa yao ili wao nao wawe rais. Na kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio inayotengeneza accountability. Haiwezekani constituency ambayo unaiwakilisha as a constituency, maana Zanzibar is a constituency kwa uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, na kwa sababu hiyo shared sovereignty, na kwa sababu ya kuwekwa kwenye muungano, haiwezekani kwamba watu wa Zanzibar wasiwe na sauti katika kumchagua rais wa muungano ambaye wamemkabidhi sovereignty yao, ikiwemo pamoja na foreign affairs, ulinzi, vyombo vya ulinzi anavyo yeye, lakini that's an important part ya sovereignty. Sasa hizi ni kasoro za msingi. Ukiachia mengine, kwa mfano muungano huu una resources zake. Unachukuaje resources za muungano unawekeza upande mmoja? Ndio mfumo tulionao sasa hivi. Ndio maana unakuta kwamba hamna taasisi. Tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mfano, ambayo tunataka tu graduate tuende kwenye federation. Lakini ukiangalia Jumuiya ya Afrika Mashariki yale mambo yake, kwa mfano masuala sijui mahakama imewekwa wapi, si masuala yanayoshughulikia kitu gani yako Kenya, mengine yako Uganda, mengine yako Burundi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ile resources za pamoja zitumike kwa kila pahali. Unapowekeza leo ukaweka taasisi kwa mfano ya muungano Zanzibar, maana yake unafanya kwamba wafanya biashara wa Zanzibar wanafaidika, watu walioko Zanzibar wanafaidika kupata ajira na mambo mengine mbalimbali. Sasa hayo ni mambo ya, lakini hata kwenye kwa mfano Masuala ya ile kuzingatia tu katika uendeshaji wa mambo ya muungano wenyewe. Kwa mfano leo tuna elimu ya juu, tunasema ni jambo la muungano, lakini serikali ya muungano haijawahi kuwekeza hata kitu kidogo katika elimu ya juu Zanzibar. Kuna ndio tuna vyuo vikuu vimejengwa hapa sijui na mhala mwingine, lakini yenyewe kuwekeza sema kwamba hili ni jambo la muungano, si ndivyo? Tuna na taasisi nyingi, mambo mengi kama haya. Sasa haya ni mambo ya msingi ambayo si rahisi kuweza kuyapatia ufumbuzi katika mfumo wa serikali mbili. Huyu ambaye yeye kapewa umeneja wa mambo haya mawili kibinadamu tu, hata leo Zanzibar ukisema unaipa isimamie shughuli za muungano, watajisahau tu, wataamua mambo kwa kuzingatia wao wenyewe. Kwa hivyo mfumo wetu wa muungano kwa serikali mbili una kasoro za msingi, yani una inherent deficiency ambayo unaweza na hisi kuirekebisha kwa mfumo wa serikali tatu. Kwa hivyo si suala eti la kwamba unapenda tu kwa utashi, na ndio maana watu wengi wakaunga mkono serikali tatu, kwa sababu hata kuna watu upande wa Tanzania bara wanaona kama Zanzibar inafaidi sana, kumbe hawajui tu kinachoendelea. Kwa hivyo mimi nadhani jibu langu ni kwamba mfumo wa serikali tatu ni wa muhimu katika kuulinda muungano wenyewe, na mimi msimamo wangu bado ni hapo hapo.
Kwa hiyo jibu msimamo wako.